Mimi nikashtuka kwa ghafla ya kwamba hawa watu wamekuja ili waniandalie chakula wanachokijua. Basi mazingira namna ile, siku hiyo katika mfumo wa ile ndoto nikawa umetoka.
Sawa.
Sasa ilivyokuwa imetoka, ikawa nina mipango ya kuhama kutoka Tarime kuja Arusha.
Okay.
Hawa watu wakawa wanazidi kunihimiza sana kushirikiana nao katika lile eneo. Basi wakachukua muda mrefu kidogo ule upande wa giza kuja, lakini upande wa Kristo ukawa wanakuja. Na walipokuwa wanakuja mara nyingi sana walikuwa wananihimiza habari ya maisha matakatifu. Sasa unajua, unapohimiza maisha matakatifu ni kama unatengenezewa lea fulani ili uingie kwenye ile jumuiya utakaoweza kuingia sasa, maana unaandaliwa.
Ndio.
Sasa siku moja kuna huyu mwimbaji mmoja anaitwa Cosmas Chidumule. Mimi nilikuwa simfahamu vizuri, lakini ana wimbo wake fulani unasema, la mgambo likilia, ewe ndugu yangu, ili leo uokoke, Bwana Yesu yuaja.
Ndio. Okay.
Alisema nasi kwa mtini. Sasa alipokuwa anaimba ule wimbo kipindi hicho ilikuwa ni zile kanda, zile kaseti zile
Za Kikamba fulani zile.
za Kikamba hicho.
Eh.
Sasa ule wimbo ulivyokuwa unalia ukawa unanichoma ndani.
Mm.
Nasema wanaosema akirudi hivi mimi nitakuwa wapi?
Mm.
Lakini nikawa najifariji moyoni ya kwamba nitakuwa mjanja.
Ndio.
Akiita watu wenye dhambi mimi na bana kwa mtu mtakatifu.
Akili ya kitoto.
Akili ya kitoto sasa inaendaenda tu hivyo.
Eh.
Lakini ule wimbo kadri unavyoimba unazidi kuniumiza ndani.
Mm.
Nasema sasa akili yangu ikawa inaendelea hivyo hivyo, lakini ikafika mahali ikasema huwezi, kwa sababu ni Mungu muumba mbingu na nchi, lakini si uliona siku ile alivyokuja?
Sawa.
Sasa hapo ni katika uhalisia. Sasa mambo yanaanza kutoka kwenye ndoto, kwenye maono, yanakuja sasa kwenye uhalisia sasa.
Sawa.
Sasa kadri ninavyoenda hivyo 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 hivyo, siku moja nakumbuka mama sijui alikuwa anamuelezea nani kuhusiana na habari ya mambo ya kanisa na vitu vingine. Kumbuka huku nilishakubalia, yani nilishaweka nadhiri sintaenda kanisani.
Sawa.
Basi alivyokuwa anamueleza yule mtu, nikawa nimebana pembeni namsikiliza mama anavyoeleza. Alikuwa anamuelezea mama mmoja kuhusiana na Mungu anavyofanya kazi na watu wake, lakini mimi nimebana pembeni namsikiliza.
Sawa.
Basi yale maneno ya mama yakaniingia ndani ya moyo.
Okay.
Yaliponiingia nikawa nayatembea nafanya nini? Na yatafakari, na yatafakari, na yatafakari. Nasema japokuwa sijaenda kanisani, lakini hili neno mama aliloliongea naamini siku moja Mungu naye atakuja atanisaidia, lakini si alishaniahidi. Kwa hiyo natembea nikiwa na hali ya furaha.
Okay.
Sasa kesho yake tukawa jirani mahali ambapo tulipokuwa tunakaa palikuwa ni barabara kubwa. Mtaa mmoja unaitwa mtaa wa Starehe.
Mhm.
Tukawa tunalima mahindi upande wa juu. Akapita dada mmoja anakimbia kutoka mjini anaelekea mahali fulani, ni kama machinjoni. Hiyo njia ukipita ni njia ya juu ili upande uende upande wa Kenya, panaitwa upande uende eneo linaitwa Silali.
Sawa.
Sasa wakati alikuwa anapita nilikamwangalia yule dada mpaka nikacheka, nikamwambia mama, huyu mtu ametoroka nyumbani.
Mm.
Mama akaniambia ametoroka? Hebu ache ujinga, endelea kulima. Namsaidia mama katika kulima basi.
Kulima.
Lakini wakati huo ni mfanyabiashara na anafanya hizo kazi zote.
Sawa.
Basi wakati namwambia mama, mama akaniambia, nikamwambia kuna mtu atapita hapa sasa hivi anamuulizia huyu dada.
Mm.
Kweli wakati tunaendelea, huyu dada akapotea machoni kwetu.
Yeah.
Akapita mtu. Jamani, mmenionea mtu mmoja amepita hapa, dada fulani amfaa hivi na hivi na hivi. Mama akamwambia hajaonekana, ila alimficha ili yule bwana akiondoka, kwa sababu yule bwana alikuwa amebeba panga.
Ah, sawa.
Ili akiondoka niulize umejuaje?
Ah, okay.
Yule bwana alivyoondoka, mama akaniuliza umejuaje kwamba huyu mtu ametoroka? Nikamwambia mimi nimemjua huyu mtu ametoroka kwa sababu ni naye ambaye naye niambiaga mambo ya watu.
Mhm. Ndio.
Mama hakulichukulia sana, lakini akaliacha hivyo hivyo, tukaendelea kulima, basi maisha yakaendelea hivyo.
Mm.
Siku na siku nakumbuka tulipita kwenye kanisa moja la watu waliookoka. Mimi na mdogo wangu anaitwa Anthony.
Ndio. Mm.
Ile kanisa lilikuwa limejengwa kwa mabanzi. Wale watu walikuwa wanaomba kwa kulia na kwa kunena kwa lugha.
Okay.
Wakati kwa tunatembea tukasimama pale. Nikamwambia mdogo wangu, hivi unaamini kuna siku na mimi nitaokoka? Nampenda kumuita ni rafiki yangu, alicheka sana.
Okay.
Akaniambia, hivi na wewe kweli nitakuwa nakukuta unalia? Yaani unaomba kwa kulia, unalia?
Yeah. Ndio.
Nikamwambia, yeye, kwani Mungu akikubali mimi si nitakuwa nimeokoka? Lakini akaniambia, lakini kaka, mimi nitaokoka.
Mhm.
Sasa wewe ukiokoka, maisha yetu unavyofahamu yalivyo ya shida, itakuwaje?
Mhm.
Akaniambia, mimi sitaokoka mpaka niwe tajiri.
Yeah.
Sitaokoka mpaka niwe tajiri.
Mpaka wawe tajiri. Mm.
Nikamwambia mimi nitaokoka, lakini nitakuwa tajiri ndani ya wokovu.
Okay.
Mimi na mdogo wangu tumefuatana.
Sawa.
Basi tukaachania hapo, kila mmoja akafuata mambo yake. Siku zilipofika, mimi nilitoroka kutoka nyumbani, sikuaga.
Mm.
Nikapanda gari fulani lilikuwa linaitwa Taufiki.
Mm.
Lilikuwa linatokea Mwanza linapitia Nairobi.
Sawa.
Lengo langu lilikuwa niende Dar es Salaam.
Okay, Dar es Salaam.
Lakini Dar es Salaam lengo langu ilikuwa nifike, ilikuwa niunganishe kwenda South Africa. Nitafute namna jinsi ya watu watakavyonipa connection kwa ajili ya kwenda South Africa.
Okay.
Sasa wakati tunatoka tukafika Nairobi usiku, tukaja, nauli yangu ikawa imeishia Arusha. Lakini nikakumbuka Arusha na mjomba, na nikakumbuka alishawahi kuja akaongea hiki na hiki na hiki, maana yake alikuwa anaishi mahali fulani.
Sawa. Sawa.
Basi kutokana na maongezi ya mjomba, mimi nikaulizia watu, naulizia mahali fulani.
Mm.
Mjomba wangu alikuwa anafanya kazi East Africa.
Okay.
East African Community. Basi wakati nimeendelea kumtafuta, nikaingia stendi, nikazunguka zunguka, nikakutana na bwana mmoja ni Muhaya.
Sawa.
Nikamuulizia, kumbe huyo bwana anamfahamu mjomba. Sasa yule Muhaya alikuwa na mambo mengi alikuwa anafanya.
Ah, okay.
Akaniambia, sasa sikiliza, ili nikupeleke kwa mjomba wako inabidi ulale kwanza kwangu, alafu kesho asubuhi mimi nitakufikisha, kwa sababu mzee namfahamu vizuri.
Sawa.
Si anafanya kazi mahali fulani eh. Si huyu mzee ni Mkuria eh.
Mhm.
Basi nakumbuka yule Muhaya alinikarimu, alininunulia chapati, akanunulia na chai ya maziwa.
Okay. Ndio. Sawa.
Kwa mara yangu ya kwanza sasa kufika Arusha kuona ndizi mshale.
Ah, ndizi mshale.
Nikana ndizi mshale, nikana shangaa hizi ndizi mbona nyembamba hivi?
Ndio, ndio.
Basi wakati tumetoka, kesho yake kweli alimpeleka kwa mjomba, tukafika, mjomba akanipokea, nikaanza kazi ya useremala.
Sawa.
Kule nimetoka nilikuwa mfanyabiashara na mtu mwenye fedha na mtu anayeajiriwa kwa watu ili kwa ajili ya kuingiza kipato.
Ndio. Mm. Okay.
Huku nikaja nikaanza kuwa seremala. Pool table sisi ndio tumeanza kuzitengeneza Arusha.
Pool table.
Hizi pool table hizi za kucheza hivi. Kulikuwa na kijana mmoja alikuwa anatoka Nairobi anaitwa Kioko, alikuwa anaitwa somebody kama Muridhi, alikuwa anaitwa Muridhi.
Okay.
Muridhi Kioko. Yeye ndiye alituletea ule utaratibu. Kwa hiyo kwa kuwa mjomba wangu na pamoja na mimi mjomba wangu alikuwa ni fundi, ilikuwa ni rahisi yeye kucapture kile kitu alichokuwa anatakiwa kukifanya.
Mm. Sawa.
Kwa tukaanza kuuza tukaanza kufanya biashara kutengeneza pool table na kuanza kuziuza. Pool table ya kwanza kwa tunaziuza 300,000 wakati huo.
Aha.
Na tulikuwa tunatengeneza kwenye standard mzuri.
Sawa.
Kwa baada ya hapo biashara ile ikaja ikawa imeingiliwa na watu wengi. Nikatoka kutoka katika kutengeneza pool table, nikapatana na mama mmoja, nikawa ninamuuzia sambusa sasa za kutembeza.
Mm. Okay.
Sasa angalia kutoka kwenye utajiri ule, lakini ile ndoto ya kufanya zile kampuni na uuzaji wa madini kila kitu bado zinaendelea.
Mm. Bado zinaendelea kipindi.
Bado inaendelea.
Sawa? Yule dada katika yale maono, wakati tunaendelea na ule utajiri na vitu vingi, yule dada alikuwa na shida ya uzao, alikuwa hajazaa kwa muda mrefu.
So.
Sasa ila mimi namfahamu ya kwamba huyu mtu ana shida ya uzao, ila hajawahi kuniambia kwenye maono kule.
So.
Basi tukaendelea, biashara zinaendelea kule rohoni, lakini huku zile sambusa nilizokuwa nauza ziliuzika sana, yani ilikuwa zinauzika kwa sana. Nikaona hii biashara kwanza inifai. Nikatafuta utaratibu wa kwenda Mererani.
Kwenye madini.
Sasa kabla sijatafuta utaratibu wa kwenda Mererani, kwa sababu hapa ni process naanza kuziulizia. Wakati niko hapa kuna siku nakumbuka ilikuwa ni tarehe 25, siku nilienda nikanywa pombe sana nikalewa. Nilipolewa nilienda nikakaa mahali. Nakumbuka tarehe 25 ilipofika saa 7 nilitoka mahali nilipokuwa nimekaa. Nikaondoka kwenda kujifurahisha na marafiki zangu wengine. Wakati nimeenda kule kuna baa fulani sijui walikuwa wanaita jina gani hivi. Nilipofika kule nilisikia tu moyoni mwangu, hawa watu wengi wamejaa. Yaani sauti inaniambia hawa ni watu wamejaa. Halafu hili ni kanisa, anza kuwahubiria. Sasa nahubiri, kwani nilikuwa nafahamu maandiko? Sasa ninakumbuka nilichoambiwa kule kwenye ndoto.
Ndio.
Kwenye ile Biblia kubwa. Sasa ninaanza kuambia, yoyote asiyekubali kumwombea nitampiga na chupa ya bia.
Okay.
Atakayekubali nitamwombea. Kweli nikaanza na waiter. Waiter alipokataa, nakumbuka nilivuta bia, ilikuwa ni sijui ilikuwa ni bia bingwa, sijui ilikuwa ni bia gani ile. Nilivuta pale counter, nikaitikisa. Bwana mmoja akawahi akanishika akamwambia, kani kama amekwambia anataka akuombee wewe, shida yako ni nini? Leo mlokole amekubali kujivinjari na hata sijawahi kuokoka.
Okay.
Kakubali kufanya nini? Kujivinjari, Aje awafanyie watu maombi.
Kujivinjari.
Basi nikawa nazunguka kule ndani, zunguka na waombea watu wengine, wengine wamelewa, naambia mchungaji njoo tuombee, mtumishi njoo tuombee. Basi nawekea watu mikono, nawekea mikono, nimelewa na wenyewe ni chakali, mimi nawekaga tu mikono na kwa jina la Yesu. Sijui kusema kitu kingine zaidi ya jina la nani?
La Yesu.
Kwa jina la Yesu pokea, hicho tu. Sasa ilipofika jioni nikaona kama sikuendelea kunywa, lakini ilipofika jioni nikajisikia kama hali ambayo kama nasikia kama baridi, sio baridi, kama mtu anayetaka kuugua. Nikasema ngoja niwahi ndani, niwahi nyumbani. Nikatoka, nikatembea, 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 nikafika. Nilipofika ndani nikaambia, kwa sababu nilikuwa nakaa na mama mmoja hivi, nilikuwa nafanya kazi kwake. Nikamwambia ninaomba tu, naomba nikiingia huku ndani nisiamshwe.
Sawa.
Kwa sababu watu ilikuwa ni tarehe 25, watu kila mmoja alikuwa, nikaingia nikafunga. Kwa hiyo yule mama alikuwa anapenda kufuata maamuzi nitakayoyasema. Sasa alikuwa ananijua nikisema nitafanya hivi, nitafanya hivyo.
Okay.
Yaani hata kama itakuwaje nitafanya hicho kitu.
Ndio.
Nilipoingia kule ndani nikafunga ule mlango. Sasa si nimelala katika hali ya kulewa.
Yeah.
Nadhani ilikuwa kwenye mida ya saa 8 usiku. Usiku kile chumba kilikuwa taa zake zilikuwa ni zile za njano.
Okay.
Lakini nimeingia nimezima.
Okay.
Mara usiku nyumba inang'aa, nyumba ilikuwa inang'aa, uweze kuita ule ni mchana. Yaani kama mtu uko ndani ya mwezi.
Okay.
Alafu nikaanza kutapika ile pombe. Nilipotapika sasa, katika kuangalia kile chumba, kile chumba kikageuka kikawa kama uwanda.
Okay.
Uwanda mpana sana. Lakini naona tena kama wingu linatembea, nikasema ina maana yule aliyekuja ambaye nikawa najiuliza hivi yule tena amenifuata tena mpaka huku, na mbona nimelewa, anawezaje akaja kwa mtu aliyelewa? Sasa wakati najiongelesha vile, wakati huo natapika, yani natapika natoa ile pombe. Basi kile chumba kikawa kina nuru ambayo ni nzito zaidi. Alichokuja akaniambia, Daniel, kalihubiri neno langu.
Nakupa masaa 5 ulimwenguni, kalihubiri neno langu, kawaambie watu wangu ninarudi, nakuja kulichukua kanisa lililo takatifu. Kawaambie watu,
Okay.
sema na watu, nitakutuma kwa wafalme, nitakutuma kwa watu wa kawaida, nitakutuma kwa kila mtu, lakini nitakupa ufahamu na akili.
Ndio.
Sasa huku kumbuka, kule mwanzo nilikwambia wanatumia ufahamu na watu wenye akili, ijapokuwa waliookoka wanaonekana kama wapumbavu fulani, lakini lazima watu wawe na akili.
Okay.
Akanambia nitakupa ufahamu na roho ya akili, nitakutuma kwa wafalme na watakuja kwako, na wengi utakao washauri watakusikia, ila kuanzia kesho anza kulihubiri neno langu.
Sawa.
Sasa nalihubiri neno langu, mimi najua habari ya kuokoka sijui, najua habari ya kufanya nini sielewi, kwa sababu huku ufalme wa giza wenyewe unanipambanisha, unataka niwatumikie, huku ufalme wa Mungu unataka nimtumikie na yeye.
Okay. Sawa.
Sasa ilipofika baada ya yale maono kukatika, pombe ikawa imeisha kabisa. Unafahamu imeisha, maana ile nuru ilinipiga ikawa kama imechoma huku ndani, ilichoma vitu vingi sana.
Okay.
Kwa vitu vingi vikawa kama vimewekwa tofauti.
Sawa.
Kwa hiyo nikabaki nikawa na tafakari usiku, mimi nikahubiri Injili. Hilo neno nalijulia wapi? Nilicheka ule usiku.
Yeah.
Sasa asubuhi ilipofika, mimi nikajua ni mzaha.
Ndio.
Nikatoka nikaingia nikafanya kazi zangu za hapo nje kawaida. Saa 1 ilipofika nikasikia Daniel. Nikageuka, nani ananiita? Si nilikwambia kalihubiri neno langu? Mahali sauti inatokea haieleweki, ni juu ni chini ni pembeni, yaani imejaa kote tu.
Kama imejaa kote.
Nikasema hii kitu iko serious. Sasa kumbuka tunatoka kwenye maono tunakuja sasa kwenye uhalisia.
Yeah.
Yaani vitu vyote tulikuwa tunavifanya kwenye ndoto vinakuja kwenye uhalisia. Kilipo wakati anaongea na mimi, ikabidi nimfuate yule mama, nikamwambia samahani, naomba kuna kitu nikwambie. Hata ukisikia nimekufa, kwa sababu aliniambia kule kwenye maono, akaniambia nitakuzika mimi mwenyewe na mwili wako hautaonekana na mtu yoyote duniani.
Okay.
Nikamwambia mama, samahani, ukisikia nimekufa, kuna mtu niliona usiku hivi, kamwelezea maono yote niliyoyaona. Kamwambia ukisikia nimekufa na mwili wangu hujaonekana, waambie tu hichi kitu nilichokuambia, maana sijui huyu mtu aliyeniambia hicho kitu ndio sasa hivi tena anaongea na mimi, ananiambia nikalihubiri Injili na nihubiri neno lake, nisipohubiri atanifuta duniani na hakuna mtu atajua mahali nitakapokuwepo, wala kaburi langu halitaonekana.
Sawa.
Basi yale masaa 5 niliyopewa, sasa saa hiyo ni saa 1, ikavuka saa 2. Imefika saa 2 ile sauti tena ikaja, imeenea kote, chini, juu, pembeni, kila kona.
Okay.
Nikashindwa nitafanya nini. Mara ghafla nikapata kiu ya ajabu sana. Kiu ile ni kama ninataka ninywe maji, sijui ninywe soda, ninywe chochote kile ili tu.
Yeah.
Nikaenda nikanunua mkate, ulikuwa kipindi hicho mkate ulikuwa unauzwa shilingi 75.
Mkate.
Mkate ule mzima.
Sawa sawa.
Nikanunua na ile soda inaitwa soda ya Fanta Passion ile.
Okay.
Nikaa nimeweka kwenye mti, nimekaa hapo kwenye mti nimeegama nakula na tafakari.
Okay.
Mida ya saa 2 hiyo. Nakula huku na tafakari, nakula huku na tafakari. Hapo niko Arusha.
Ndio.
Sasa najiuliza, nasema kwa hiyo mimi nitakufa na sintaonekana. Maana yake mama yangu hataniona wala hata mjomba hatajua namna kueleza mahali nilipo kaburi langu, yani sijulikani nitakapokuwepo.
Yeah.
Sasa nikaa naanza kusikia uchungu kwa sababu nitakufa pasipo kujua.
Okay.
Basi tumekaa pale, ikafika saa 3 kamili, nikasikia Daniel, tapika neno langu.
Okay.
Aliposema tapika, mara nikasikia kitu kama kichefuchefu kinapanda ndani. Kwanza soda sijaimaliza wala ule mkate sijaumaliza, nikajua hapa natapika ile soda.
Okay.
Sasa mimi mwenyewe nimeshajijua ni mtu wa tungi na mambo mengi tu ambayo yanaendelea.
Yeah.
Basi nasisikia vibaya kutapika. Na Yaani ile hali ya kichefuchefu, yale mate yanayotokaga yale ya kutapika, nasikia kabisa najiminya, natapika hivi, nikifanya nasikia tapika neno langu, tapika neno langu, tapika neno langu. Sasa namuuliza natapikaje neno langu? Sasa ile sauti ikawa inazidi, tapika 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 tapika.
Okay.
Nikakaa pale chini ya ule mti.
Yep.
Maana sijui nitaanzia wapi, sijui nitaendea wapi. Mama mmoja ambaye alikuwa ni mama mmoja nayemfahamu aliyekuwa ameokoka, alikuwa anaitwa Mama Glory.
Ndio.
Nikamfuata kwa haraka nikasema, si nikutapika neno? Kaambia bana, kuna mtu kanitokea, kuna mtu alikuja na malaika wengi akaniambia tu nikahubiri neno, ameniambia nikwambie tubu maana anarudi.
Okay.
Yule mama alicheka, alinicheka akaniambia Mungu anataka wewe utubu.
Okay.
Na ni kweli alichokisema, kwa sababu kipindi hicho mimi sijaokoka.
Okay, sawa.
Basi nikarudi nikakaa nikatulia, nikasema, niliposema hilo neno nikasikia ndani yangu afadhali, kichefuchefu hamna. Nikarudi nikakaa kwenye ule mti. Saa nne ikafika tena ile sauti ikarudi, tapika neno langu, tapika neno langu, tapika neno langu. Basi hali ile ikaendelea vile. Ilipofika saa 5 kamili, sasa kuna ile hali mtu unatapika, unasikia kama unasukuma kutapika mpaka unaona kama macho anakosa nguvu.
Yeah.
Macho yakawa yanaendelea kukosa nguvu, napata shida, napata shida. Yule mama yeye kule ndani ananiangalia, anaona kijana wa watu ndio anafanya nini?
Ndio.
Ni kama atakufa sasa.
Okay.
Sasa hajui atafanya nini. Nadhani Mungu naye alikuwa amemshikilia tu.
Yeah.
Kwa natapika lakini vitu havitoki. Natapika, nasikia tu tapika neno langu, natapika, natapika neno langu. Anasema nimekupa masaa 5. Sasa kumbe yale masaa 5 aliyoniambia yeye aliyasema katika fumbo. Mimi sijui masaa 5 ni kitu gani.
Na okay. Ndio. Sawa.
Basi nikaendelea kutapika tapika. Ilipofika huo muda macho yangu yakawa kama yanafika mahali kama yanapoteza uangavu wa dunia hii, yanaleta kitu kingine.
Okay.
Ndipo sikuwa na chaguo tena jingine, nikaambia basi ndivyo hivyo. Ila wakati nimefika mahali kama pa kukata tamaa, nikaona ameinama mbele yangu, akasema nakurudisha, utalisema neno langu.
Okay.
Alivyoniambia ile kitu yani ile kitu kama koromeo lililokuwa linataka kutoka likarudi vizuri, nalisikia likakaa, jasho limenitoka.
Okay.
Nikasema sasa, kwa mimi natakiwa kuwa mhubiri wa Injili. Kwa nasema, kwa mimi natakiwa kuwa mhubiri wa Injili.
Yeah.
Sasa huku nina plani za kwenda wapi? Mererani.
Mererani.
Nikasema hii kitu ya kuhubiri Injili, nani anataka kufa umasikini?
Aha.
Huyo nikajikunjua nikaenda wapi? Mererani. Niko siku kadhaa zimepita.
Siku kadhaa zimepita hapo. Okay.
Maana niliona huku kijijini, huku mjini ni kizaazaa.
Sawa.
Sasa nikienda kule polini kule machakani machakani, kwani atanifuata?
Okay.
Mimi nitakuwa nimechafuka kama wana Apollo wengine, kwa hiyo hata kwanza hata nitamani. Sasa akili zangu zinaenda hivyo.
Okay.
Nikaenda kule nikakaa, nikapelekwa hilo shimo kwa bwana mmoja anaitwa Mfa Block B. Ni D ni B, nadhani ni D. Nilipofika nikapelekwa, yule alionipeleka ameniunganisha, nikaenda nikafika kule nikaanza hatua za uchimbaji wa madini.
Sawa.
Kwa before sijafika madini yalikuwa yameshatoka sana kwenye hilo shimo kwa muda, pia muda mrefu. Lakini muda niliofika ni ule muda wanasema ukuta unapendeza. Kwa mimi nilikuwa mdogo mdogo, basi mara ya kwanza kuingia shimoni kwenye shimo lenye urefu wa design ile, yani mashimo ni marefu sana.
Sawa.
Yani ni marefu. Sasa wakati tumeingia kidogo, pumzi hewa ilikuwa, kwa sababu sina uzoefu. Kwa hewa kidogo ilikuwa nzito, lakini kulikuwa na watu walikuwa na maji hizi chupa ndogo. Kwa hiyo akawa ananipa, ninakuwa kama nanawia. Kwa baada ya muda nikawa nimeadapt
Sawa. Ile hali.
ile hali ya kule chini. Basi ikawa ni kawaida yangu, naenda nashuka, naenda nashuka. Basi ikafika mahali nikapewa cheo cha kuwa nyoka mdogo. Unapoitwa nyoka mdogo ni mtu ambaye unaenda kwa haraka, yaani unaingia mahali popote, na ukitumwa hata uende uambia kwamba urudi mpaka mahali wanapigia simu ili wawashe compressor, yani ni kitu kitendo cha dakika.
Okay, sawa.
Kwa sababu mtu mzima si sana aende kama kijana mdogo kwa spidi.
Kwa speed, yes.
Kwa nadhani ujana na wenyewe unamata kwenye mazingira fulani.
Okay.
Basi tumekaa, nimekaa kwa muda mrefu. Sasa akaja bwana mmoja Msukuma. Akaja akasema ametoka nyumbani, akasema ase, nimetoka nyumbani sasa nataka tupige tutoe mawe. Kweli alipokuja ukuta ulianza kupendeza.
Okay.
Magonga yanatoka, tukawa tunapata vijisenti vidogo vidogo. Vijisenti tunapoongelea kwa upande wa Mererani, hela za kula. Kwa wale ambao wamekaa
Ambazo ni kama kiasi gani? Hela za kula kwa kule.
Vijisenti unakuta umepata gonga la milioni, milioni 2, milioni 10, mmeenda mmeuza. Ile ni hela ya kukaa kijiweni mle.
Okay.
Kwa watu ambao hawana future, ni hela ya kukaa kijiweni mfanye nini? Mle. Kwa sababu sisi inapatikana.
Sawa.
Kwa watu tuna ndoto za kumiliki bilioni. Hatuna ndoto ya kumiliki
milioni kadhaa.
Milioni kadhaa.
Milioni.
Lakini wakati huo bado niko kule, zile ndo yale maono bado kwenye uhalisia, kwenye yale maono ya yule binti ambayo tunafanya naye biashara bado yanaendelea.
Ingawa hamjawahi kukutana kimwili.
Hatujawahi kukutana kimwili na hatujawahi kuonana.
Sawa.
Sasa hali ule kule utajiri ukawa unazidi kuwa mkubwa. Sasa ule utajiri ulipofika kuwa mkubwa kule na kwenye yale maono, yule dada akaomba kwamba, akaniambia, nakumbuka siku hiyo wakati ndio nimeingia shimoni kabla hatujapiga moto. Nikawa nimefika mahali fulani kule Mererani, kuna eneo fulani wanaita Bangaru.
Sawa.
Ukiingia chini ni sehemu kama ni sehemu pakubwa sana.
Ndio.
Yaani ni kama chumba kikubwa, kama self container jinsi ilivyo.
Okay.
Ni sehemu pana ambayo inaitwa Bangaru. Kwa pale mnaweza mkakaa mnasubiria kupata taarifa zingine na hizi. Kwa wakati nikawa nimepumzika pale, yule dada akawa tunaongea naye sasa. Ananiambia bana, utajiri wetu umekuwa mkubwa. Na angalia jinsi tunavyokuwa. Katika kukua tulikuwa tumemiliki nusu ya dunia kwenye utajiri. Nusu ya dunia. Alafu tulikuwa pia tunalima ngano.
Sawa.
Wafanyakazi walikuwepo wanalima ngano. Tulikuwa na nini hizi mashine za kisasa. Yaani vitu vyote vilikuwa vinaendeshwa kwa teknolojia.
Okay.
Na ofisini kwangu ni kwa ajabu sana. Yaani hata Ikulu haikuwa nzuri kiasi kile. Yaani nasema kwa sababu kuna kipengele hapo mbele kinafuata cha Ikulu ambacho hicho kinahusiana na mwaka 1995.
Sawa. Sawa.
Sasa wakati tuna nanilii pale, unadhifu wake ulikuwa ni mzuri sana.
Okay.
Tumeongea, tumemaliza, akaniambia bana, naomba tupunguze huu utajiri. Huu utajiri,
Huyo mdada?
Ule utajiri ilikuwa ni wa kupunguza ili uende kwa watu ambao ni maskini, kwa sababu fedha ambazo tulikuwa nazo ilikuwa inafika mahali hatuna haja na fedha tena.
Okay.
Alafu mtu alikuwa akituibia, yaani ulikuwa ukiiba tunaona ni sehemu ya mtu huyu amepunguza, lakini tulikuwa tunatamani yule mtu anayechukua hizo fedha achukue kitu ambacho kinaeleweka.
Okay.
Yaani chukua kitu, kwa sababu tulikuwa na utajiri nusu ya ulimwengu mzima
kwenye maono, Sawa.
kwenye yale maono. Kwa sababu ni maono yalikuwa yanaendelea muda mrefu tangu mwaka 1991.
Sawa.
Yanaendelea.
Okay.
Na hapa sasa yanaendelea tu. Sasa wakati tunaongea nikakumbuka wakati kulikuwa na uchaguzi mwaka 1995.
Ndio.
Ulikuwa ni uchaguzi kidogo ulikuwa na nguvu fulani hivi, ambao ulikuwa ni kati ya NCCR na nini? Na CCM.
CCM.
Ehe. Basi. Mambo yalienda hivyo. Nakumbuka wakati ule wa uchaguzi 95 ile wakati nilikuwa bado mdogo.
Yeah.
Nilivyoangalia ile picha ya uchaguzi nzima ilivyokuwa inaendelea, kwa sababu yani kulikuwa hapa huyu akitoka huyu anaingia, huyu akitoka huyu anaingia. Alafu ulikuwa mashamsham kweli.
Sawa.
Nadhani pia katika hali ya utoto usiku mwaka 1995 ule usiku, kwa nini nakuja kuiunganisha na hichi kitu? Ule usiku niliona mtu aliyeshinda.
Ndiye aliyekuja kukalia hicho kiti.
Okay.
Alipokwenda kukalia kile kiti, alikuja mmoja wa wale malaika ambaye walikuwa wamenibeba katika wingu, akanipeleka mpaka Ikulu.
Mm. Ndio. Okay.
Wakati huo mwaka 1995 tukafika pale Ikulu, akanizungusha vyumba vyote na kila maeneo.
Sawa. Ndio. Mm.
Akaniambia hivi, siku zote kila uchaguzi na kila chochote kitakachofanyika tutakuleta hapa.
Mhm. Mm. Okay.
Sasa wakati ule kulitokea, wakati tulipokuwa kwenye yale maono, kilitokea kama ataki fulani kumwataki yule atakayetaka kukaa kwenye kile kiti.
Mm. Mm.
Akaniambia itakuwa hivi, yoyote atakayetaka kumwataki, atakayetaka kukaa kwenye kiti, utakuwa una kinga kifua.
Mhm. Mm. Okay.
Umeelewa?
Mm.
Kumbuka kwenye huku nyuma nilikueleza kwamba aliniambia kwamba nitakutuma kwa wafalme na kwa watu wenye nguvu duniani.
Ndio. Mm.
Sasa hapa ananiambia kwamba utakuwa na wakingia watu nini? Kifua, yoyote atakayetaka kumzuru.
Mm.
Basi, na kweli ilikuwa vile vile. Kwa mimi haya ni mambo ya kwangu binafsi na Mungu mwenyewe ndiye anayejua kwa nini aliyafanya hivyo.
Okay.
Kusema kwamba nitakufanya hivyo. Ndio lile neno linakuja nasema nitakupa akili katika akili.
Ndio.
Ina maana watawala wa nchi ama wafalme, mtu yoyote ambaye ana uongozi hawezi akakutana na mtu mjinga, anakutana na mtu mwelevu mwenye renki zaidi ya kwake.
Mm. Ni kweli. Mm. Ndio.
Basi alivyotekeleza kwenye ule utekelezaji wa lile jambo, akawa amenipatia ile assignment ya kwamba chaguzi zote zitakazoendelea hapa Tanzania utakuwa kila chaguzi unakwenda.
Sawa.
Basi kuna mambo mengine nitaeleza huko mbele. Basi yule dada tukaplani namna ya kugawa ule utajiri kwa watu.
Okay.
Lakini hapa niko Mererani na chimba. Pesa ambazo tunapata ni zile pesa ndogo ndogo. Hiyo milioni 2, 3, 5, 10 ni pesa za kula, vihela vidogo vidogo.
Mm.
Basi tukakaa. Sasa siku moja yule Msukuma akasema, baada ya kuwa amekuja na wazo lake ya kwamba watu wafanye watoe kitu kama ndagu.
Mm.
Kule upande wa kwetu Mara wakisema ndagu unafahamu kitu ni nini kitu kinatakiwa kutolewa.
Kanda ya Ziwa nzima. Ndio, ndio.
Huku upande wa huku kaskazini tunajua kafara kwa asilimia kubwa.
Okay.
Ukimwambia mtu habari ya ndagu hakuelewi.
Sawa.
Lakini kule ikawa, huku Mererani ikawa ni kafara.
Mm.
Lakini ile kafara yule Msukuma aliitumia, aliongelea kwa namna tofauti. Akasema tunamhitaji mbuzi. Kumbe mbuzi alikuwa ni mtu.
Okay. Aha. Mmekaa hapo anaanza kuzungumza hivyo. Yes.
Sasa watu wamekaa. Sasa mimi nilikuwa nimekaa kwenye kibaraza cha mlango. Kwa hiyo watu tumekaa, mimi tu peke yake ndo nimekaa juu.
Mm.
Kwa hiyo watu wanaongea wanachangia. Sasa mmoja kutoka Singida akasema, mimi naomba kwa kikao hiki tulichokaa, naomba nimtoe mama yangu kama kafara.
Mm. Okay.
Sasa wakati anaongea, mimi akili yangu ilikuwa imeondoka sana, nilikuwa nafikiria vitu vingine.
Mm.
Sasa wakati anaongea pale, watu wengi wakashabikia jambo moja kwamba okay, kila mtu amtoe mama yake kafara.